Naam, karibu mtazamaji wa Tanzania Safari Channel. Tumerisishwa tuwarisishe. Nicho ambacho tunachokifanya hivi. Tunakutangazia vitu vyote vilivyopo hapa nchini, mali asili zetu, mapori ya akiba na mambo mengineyo, hifadhi mbalimbali zipo hapa nchini. Tanzania Safari Channel ndio kazi yetu sisi. Sasa msimu huu wa Sabasaba tumekita kambi hapa. Wadau wetu nao wapo hapa na shughuli zao mbalimbali. Mojawapo ni mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA, ambao wameleta wawakilishi wao kutoka katika taasisi zao, mapori mbalimbali ya akiba na hifadhi mbalimbali za akiba hapa nchini Tanzania. Lakini kubwa ni bustani ya wanyama ambao Watanzania wengi wanakuja hapa kuangalia, kushuhudia. Ndio nyuma ni duma yule pale. Mimi najua tu kama duma huwa anatoka nduki sana. Zipo sifa nyingine ambazo hatuzijui. Tuzungumze hapa na mtaalam kutoka TAWA upande wa kaskazini kule, ambapo kule kuna hifadhi ya Makuyuni. Kwanza namuuliza ni sifa gani nyinginezo ambazo huyu duma anazo sisi hatuwezi kuzijua. Karibu sana bwana Sachambo uweze kutueleza hayo. Habari yako?
Nzuri kabisa, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Sawa sawa, nyuma yetu lakini hapa ni banda la duma.
Ndio.
Duma tunaambiwa anatoka mbio. Sifa zingine ni zipi?
Sifa zingine za duma, ni wanyama ambao wanaweza kuishi kwa akakaa mmoja hadi wawili kwenye himaya yake, lakini sifa kubwa ni hii ya kukimbia kwa kasi. Yeye ni katika wanyama walio katika kundi la jamii ya mapaka, lakini sifa kubwa inayomtofautisha na wanyama wengine walio katika kundi la jamii ya mapaka, yani simba, chui na akiwemo na yeye duma. Duma yeye ambaye chita kwa lugha ya Kiingereza, ana uwezo mkubwa wa kukimbia kwa kasi, na hii inamfanya awe na tabia ya kuwinda kwa kukimbiza mawindo yake. Anakimbiza wanyama tofauti na wanyama wengine walio katika jamii ya mapaka ambao wanawinda kwa kunyemelea.
Wanatofautiana rangi na chui ama kimo?
Wanatofautiana kimo, maana duma yeye ni mrefu, miguu yake ni mirefu, pia mwili wake ni mwembamba na kichwa chake ni kidogo na mkia mrefu, umbo linalomwezesha kuweza kuwa na hii sifa ya kukimbia. Ndio.
Hongereni kwa kazi kubwa. Niambie sasa, kitengo chako kinahusika na nini na mnafanya huduma gani huko TAWA?
TAWA kule kanda ya kaskazini tuna maeneo kadhaa ya utalii. Mojawapo ni pori la Makuyuni Wildlife Park. Makuyuni Wildlife Park ni pori ambalo linapatikana katika mfumo wa ikolojia wa Tarangire Manyara. Na mtalii akifika pale atapata fursa ya kuona wanyama wazuri ikiwemo tembo, mbwa mwitu na wanyama kama tandara wakubwa na tandara wadogo wanapatikana kwenye eneo lile. Pia ataweza kupata fursa ya kuona mandhari ya bonde la Ufa ambalo nayo ni sehemu ya maumbo ya kijiografia katika eneo lile. Pia kwa sababu ni eneo ambalo linapakana na vijiji vya Wamasai, atapata fursa ya kuona utamaduni wa Wamasai. Utamaduni wa Wamasai kwa maana ngoma zao, nyumba zao, namna wanavyojenga, sherehe zao. Ndio.
Fursa vipi za uwekezaji?
Fursa za uwekezaji ni eneo ambalo sasa lina fursa za kuweza kuwekeza. Zipo fursa za kuwekeza maeneo ya campsite, fursa hizo zipo, na pia fursa za kufanya uwekezaji wa kutembeza watalii. Watalii, tour operators wanaweza kupata fursa ya kutembeza watalii kwenye eneo lile kwa sababu lipo karibu na maeneo ambayo mtu anaweza akapata accommodation facility za budget ndogo Na panafikika vizuri.
Na panafikika vizuri?
Kutoka Arusha kufika kwenye eneo lile ni takriban kilomita 70 kwa kutokea Arusha, na kutoka kama mtalii atatokea upande wa Dodoma, kutoka Dodoma kuja Babati, kutoka Babati kufika pale ni kilomita 95 kufika eneo la Makuyuni katika barabara ya kutoka Arusha, barabara kubwa ya kutoka Arusha kuelekea Babati.
Asante sana. Mungu akubariki kwa kazi iliyotukuka.
Asante sana.
Sawa sawa. Karibu TAWA pande wa kaskazini kule Makuyuni, pori la akiba kule Tandala na wanyama wengine wengi kabisa, lakini kubwa Ni lile bonde la Ufa. Ukifika pale utaweza kushuhudia. Umesoma jiografia, unajua kabisa mambo ya kijiografia, basi bonde la Ufa nalo limepita Bongo ama nchini Tanzania, lipo pale, utaenda kushuhudia kabisa. Karibu uweze kuenjoy vivutio mbalimbali vya TAWA, ambao TAWA ndio wasimamizi wa wanyamapori Tanzania, wanafanya kazi nzuri kabisa. Bado tupo katika bustani ya wanyama, tuzungumze na mtaalamu mwingine kutoka eneo lingine la uhifadhi hapa nchini Tanzania. Tumkaribishe Bwana Julius Joseph Manyaka, yeye ni mhifadhi kutoka kule Kilwa, aweze kutuambia masuala magofu na mengineyo yaliyopo kule Kilwa. Bwana Joseph, habari?
Yes, salama kabisa ndugu yangu, habari za kazi?
Niko vizuri kabisa. Hebu tuambie pale Kilwa kuna nini?
E bwana, pale Kilwa bwana kuna vitu vingi sana. Kilwa kwanza ni mji wa kihistoria, ni mji ambao umebeba historia kubwa sana upande wa nchi yetu. Ni mji ambao uliweza kutembelewa na mataifa mbalimbali kutoka nje, ulitembelewa na Wairani, ulitembelewa na Waarabu, Wajerumani, Wareno mpaka Waingereza wote walikuja katika ule mji wa Kilwa, na kila mtu katika ujio wake alikuja kwa lengo la kufanya biashara. Kuna ambao walikuja kwa lengo la kueneza dini ya Kiislamu. Kwa hiyo Kilwa ina vitu vingi sana, na tunajua pia Kilwa ilikuwa ni eneo ambalo lipo chini ya UNESCO, ni moja ya maeneo ambayo yapo chini ya UNESCO kutokana na umuhimu wake. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana pale katika mji wa Kilwa. Ukija pale utaweza kuona magofu, utaweza kuona misikiti ya kale, utaweza kuona mibuyu ya kale, utaweza kuona visima vya kale, na kuna jiwe la jahazi ambalo watu wengi hawalijui. Kuna jahazi ambalo liligeuka kuwa jiwe. Kama tunavyojua kwamba mji wa Kilwa, ili uweze kuingia mji wa Kilwa au uweze kuimiliki Kilwa, ilikuwa ni lazima uweze kupambana. Kwa hiyo kuna moja ya watu ambao walikuwa wanakuja katika mji wa Kilwa kwa lengo la kuvamia, wakiwa ndani ya jahazi. Walipokaribia katika mji wa Kilwa, ilipigwa azana ambapo walimuomba Mungu, kama hawa watu wanakuja kwa heri basi wafike salama, lakini kama wanakuja kwa nia mbaya basi madhara yaweze kuwakuta. Na ndipo jahazi lile liliweza kugeuka likawa jiwe, na mpaka leo lipo, inaitwa jiwe la jahazi, lipo katika ule mji wa Kilwa pale. Ukifika utaweza kuona hilo jiwe la jahazi.
Sawa sawa. Kule kuna fursa gani ambapo mwekezaji anaweza akaja akawekeza?
Kwa upande wetu wa Kilwa Kisiwani na Songo Mnara kuna fursa nyingi. Kuna fursa za uwekezaji wa mahoteli, maroji. Hizo ndo baadhi ya fursa ambazo zinapatikana katika mazingira yetu, kwa maana ya hifadhi yetu ya Kilwa Kisiwani pamoja na Songo Mnara.
Vipi swala la usafiri, kunafikika vizuri?
Swala la usafiri linafikika bila shida yoyote. Kuna usafiri wa kutoka Dar es Salaam kwenda pale Kilwa, unaweza ukaja kwa njia ya basi, unaweza ukaja kwa njia ya maji, unaweza ukaja hata kwa njia ya anga ukaweza kufika katika ule mji wa Kilwa. Na vile vile TAWA katika kuendeleza kuongeza thamani ya ile eneo, wameleta boti za kisasa kabisa ambazo zina vioo chini ambavyo mtalii akivitumia ataweza kuona mandhari ambayo yanapatikana chini ya bahari. Yaani unafanya diving huku ukiwa umekaa ndani ya boti za kisasa kabisa ambazo zipo pale ndani ya Kilwa.
Asante sana Bwana Manyaka, Mungu akubariki.
Sana, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Tuko pamoja.
Karibuni Kilwa, karibuni Kilwa muweze kushuhudia hifadhi hizo mbalimbali ikiwemo hayo magofu ya kale, uweze kushuhudia jiwe la jahazi. Jamaa alikuja kwa nia mbaya, lipigwa zana pale, basi wakadhurika na jahazi likageuka kuwa jiwe. Sasa unataka kuliona, nenda Kilwa kule uweze kushuhudia mambo kama hayo na mambo mengineyo, wakitoa fursa za wawekezaji mbalimbali kwenda kuwekeza pale. Mawasiliano ni rahisi kabisa, unafika vizuri kabisa. Hizo ni kati ya hifadhi ambazo zinasimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ambao wanakupenda Mtanzania, wameleta bustani hapa katika viwanja vya Sabasaba, bustani za wanyama. Nyuma yangu ni mnyama mwenyewe simba huyu hapa, wapo wanyama wengine mbalimbali, lakini bana pale nilipita mimi nikapewa maji ya baraka. Unakuja kupewa na maji ya baraka pana kipengele pale, basi ukinywa yale maji mambo yako yanakuwa ni mazuri kabisa. Karibu sana hapa katika bustani ya maua, karibu sana TAWA uweze kupata elimu na huduma nyingine mbalimbali. Mimi ni Khalid Gangana na hii ni Tanzania Safari Channel. Tumerisishwa, tuwarithishe.